Kwa mbele, mbele kwa mbele,
Ya, mpenzi mtazamaji, kama kawaida, kwa majina naitwa Bwana Emson El Bariki Mchau. Niko na ndugu yangu hapa, mwanaharakati mwenzangu, mtafutaji mwenzangu. Ningependa ajitambulishe mwenyewe kwa majina, itakuwa ni vizuri zaidi.
Okay, kwa jina naitwa King Slay, mtafutaji namba 2 hapa. Nipo ndani ya kipindi cha watafutaji.
Ya bana, kama kawaida leo ni siku ya pili kipindi hichi kinaenda hewani, lakini muono wetu na malengo yetu nataka tulenge kwa ndugu zetu wote wa Tanzania, muona bwana, ndugu zetu wote wa Kenya, wa Uganda, wa Rwanda, Burundi, Kongo, na nchi zote ambazo wanazungumza Kiswahili, muona bwana. Hata kama mtu uko South Africa lakini unazungumza Kiswahili na ni mtafutaji, unazungumza Kiswahili na ni mtafutaji, basi hichi kipindi kinakuhusu kwa sababu tunatoa darasa, umeona bwana. Kwa hiyo leo niko na mgeni, umeona bwana, ndugu yangu bwana Sele, umeona bwana, bwana Kingsley, atatupa kidogo tips kuhusiana na utafutaji kwa upande wake na changamoto amekutana nazo vipi na angeweza kusema nini kwa leo. Bwana Sele, karibu sana.
Bwana, mimi sina mengi sana ya kuongea, ili kitu muhimu kwamba tunatakiwa tuzingatie kwamba tujue kwamba hakuna kujuta. Ukiwa kama mwanaume umezaliwa katika familia yako kama mwanaume, zingatia kwamba hakuna kujuta, kwamba namaanisha kwamba usijutie uliyoyapitia, ikiwa mazuri, ikiwa mabaya, unatakiwa usonge mbele. Ila kwamba kwa changamoto nyingine ambazo tumekutana nazo watafutaji kwa kipindi hiki, tupo ndani ya Joburg, tumekutana South Africa, infection ya coronavirus imekuwa kubwa, imetufanya mpaka tumeingia kwenye lockdown. Lockdown hatujamaliza, tumekutana na baridi. Ni changamoto nyingine ambazo tumekutana nazo, zimekuja kwa wakati mmoja. Kwa kitu ambacho tunatakiwa kuzingatia kwamba tusonge mbele, tusijute, tuendelee kutafuta. Kama mimi hapa najishughulisha na ufundi simu, napambana na mpaka sasa hivi naendelea kupambana. Hicho hicho ninachokipata kidogo nasaidia familia yangu na mimi mwenyewe nakula, tunalipa makodi makubwa. Kitu kikubwa ambacho kinatuasiri kwamba tunalipa makodi makubwa ndani ya nchi za watu, ila tunapambana hivyo hivyo. Mabaharia wote ambao tuko South Africa tunapambana, tunashirikiana na tunapendana. Kwa hiyo tunavyoishi sisi tunatakiwa na nyie muishi, tuigane. Tunavyoishi sisi na nyie mnatakiwa muishi hivyo huko kipindi mkiwa huko Tanzania. Mshirikiane mabaharia, mpendane, msaidiane. Ndio tunavyoishi sisi. Kwa tunapopambana sisi, tunapotafuta sisi ndio mnapotafuta nyinyi. Haimaanishi kwa sababu sisi tuko South Africa kuna mti wa hela labda tukitingisha hivi tunachuma hela. Haimaanishi hivyo. Sote tunapita njia hizo hizo moja. Ila utofauti kwamba wewe uko Tanzania, mimi niko South Africa. Ila katika utafutaji Mungu ndio kila kitu. Tunatakiwa tumuombe Mungu. Mungu ndio mtoaji wa riziki. Mungu ndio kila kitu. Tunatakiwa tuswali, tumuombe Mungu. Ukiwa Mkristo nenda kanisani, ukiwa Muislamu nenda msikitini. Kama ombe Mungu wako. Mungu ni mmoja. Watafutaji.
Ya, bwana da, nashukuru sana, nashukuru sana. Nimependa kitu kimoja alichoanza nacho, ameanza kutuambia kwamba haitakiwi ujute kwenye maisha kweli kabisa. Kama unataka kuendelea mbele, inatakiwa mawazo yale ya kujuta, chochote unachokifanya haitakiwi ujute, umeona bwana. Kama uko kwenye wakati mgumu sasa hivi, haitakiwi kujuta, umeona bwana. Inatakiwa ujue jinsi gani unaweza kusonga mbele. Haitakiwi ujute kwa sababu umezaliwa Tanzania au kwa sababu umezaliwa Kenya au kwa sababu umezaliwa East Africa au kwa sababu umezaliwa Afrika ukasema bora mimi nisinge kuwa Afrika, umeona bwana, mimi ningezaliwa labda Ulaya nikawa mbwa. Hapana, popote ulipozaliwa ndo hapo hapo ambapo unaweza wewe ukafanya changes, umeona bwana. Unazaliwa sehemu ili uoneshe uwepo wako, umeona bwana, uoneshe, wazungu wanasema uoneshe existence yako, yani wewe umezaliwa kwa sababu maalum, umeona bwana, na hiyo sababu yenyewe inabidi sasa uijue sababu yako ya wewe kuishi, umeona bwana, sababu ya wewe kuwepo hapo. Kwa hiyo ni kitu kimoja kizuri sana kutokuwaza kwamba da, mimi kwa nini wazazi wangu maskini. Hapana, watu wanakuambia kwamba kuzaliwa maskini ni bahati mbaya, lakini kufa maskini ndio tatizo, umeona bwana. Kwa hiyo utazaliwa maskini, lakini wewe mwenyewe unapambana vipi uweze kuondoa umaskini, umeona bwana. Kitendo cha wewe kuwa na marafiki bora, marafiki ambao wanakushauri, marafiki ambao Kukupa influence, yani wanakushawishi, yani wanakuwa na ushawishi mzuri wa wewe kutokufanya mambo yoyote mabaya ambayo yatakusababishia wewe kutokutimiza ndoto yako. Umeona bwana, kwa sababu Mungu amekuweka hapa duniani kwa sababu fulani. Umeona bwana, sio kwa sababu uje kuwa mvuta bangi, sio kwa sababu uje kuwa mvuta unga, sio kwa sababu uje kuwa muuaji au mwizi. Kwa hiyo kama unajua hivyo vitu, umeona bwana, basi utakaa na watu sahihi na utajoin na watu sahihi. Umeona bwana, na hisi nitakuwa nimeeleweka sana, na hisi nitakuwa nachokizungumza kina maana sana. Amezungumzia upande mwingine ambayo katika amezungumzia vitu vingi, amezungumzia hapa kipindi cha lockdown kimeleta matatizo, amezungumzia baridi, amezungumzia kutokujuta, ndio vitu kama hivyo nimeanza navyo. Pia amezungumzia kitu kimoja ambacho kinaitwa ushirikiano. Ushirikiano ni kitu kizuri sana. Tafuta, shirikiana na watu ambao wanataka kushirikiana na wewe, lakini usishirikiane na watu ambao hawako tayari kushirikiana na wewe. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana amekizungumza na nimekipenda. Pia amezungumzia hapa swala la imani. Umeona bwana, huwezi kufanya kitu chochote bila kuwa na imani. Umeona bwana, kwa hiyo lazima uamini kitu unachokifanya. Kama ukiamini, basi hicho kitu hakitakuwa na mafanikio. Huwezi ukaniambia unauza matunda alafu wewe huoneshi kama yale matunda yani ni bora, yanaweza kasaidia kwa afya. Umeona bwana, wewe unayaponda tu, mimi matunda si siyafagilii, lakini ndio unauza unategemea atakupa pesa. Haiwezekani na hutafanikiwa, na hamna mtu atakayekuja kununua kitu chako ambacho unakiuza chochote. Nimechukulia tu mfano wa matunda. Kwa hiyo kama unanielewa vizuri, naomba Mungu pia aendelee kukufanya uweze kuelewa zaidi. Hiki ni kipindi ambacho kimeanza kama mzaa mzaa, lakini na imani, kutokana na imani yangu na imani kwamba kitakuwa ni kipindi kikubwa sana cha mtafutaji, na ipo na kitakuwa kinatoa darasa, umeona bwana, kubwa sana kwa watu ambao wanaharakati na watu ambao wanapenda maendeleo, umeona bwana, watu wanaopenda kufanya kazi kulingana na haki zao. Huyu jamaa hapa nimekutana naye, ni mwanaharakati kama mimi, tumekutana naye, yeye ni mkali sana wa kutengeneza simu, ni fundi simu. Mimi namuita fundi, namuita phone doctor hapa Johannesburg, umeona bwana. Huyu jamaa anatoa password za simu yoyote, umeona vizuri. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni mtu muhimu, ni asset, umeona bwana. Kwa hiyo ndio maana unaona mpaka leo hii, umeona bwana, nimeweza kumwalika kwenye kipindi hichi na tunaweza kuchangia mada kama hivi, umeona bwana. Yeye angekuwa ni mwizi kibaka, ningemwalika kwenye kipindi kama hichi aweze kuzungumzia nini, na naelewa sio vizuri, au angekuwa ni mtu ambaye useless, umeona bwana, ningeweza kumuita leo hii akazungumzia nini, lakini leo hii namuita, anazungumza naye hivi, na ninamkaribisha hata kwenye studio zangu, namkaribisha hata nyumbani kwangu ili aweze kuchangia jambo fulani. Najua ana kitu tayari, umeona bwana, mpaka ameweza kujifunza na kujua simu kuitengeneza, tayari kuna kitu anacho. Kwa hiyo vitu kama hivyo ukiweza kuviangalia unaweza ukajua mimi nazungumzia kwenye muono gani. Kwa hiyo leo tunaanza kama kipindi chetu kinavyoendelea, na imani kitakuja kukua zaidi na zaidi, na kitaendelea kutoa darasa kama hivi tunavyozungumza. Hivi ni vitu ambavyo huwezi ukajifunza shule, mwalimu wako aweza akakufundisha harakati kama hizi, au mzazi wako aweza akakufundisha harakati kama hizi, lakini sisi hapa wanaharakati tunaweza tukakufundisha, sisi watafutaji tunaweza tukakufundisha. Kwa karibu sana kwenye kipindi, umeona bwana, na tunafurahi sana kwa wewe kuwepo mpaka dakika hii. Bwana Slay King, sijui unaweza kuna kitu gani labda unaweza ukaongezea hapo kwenye kulingana na topic ya leo, sijui kitu gani?
Kitu ambacho naweza nikaongezea kwamba tunatakiwa tuwe makini kwa chochote ambacho unachokitaka kukifanya, lazima ujiamini. Chochote ambacho unataka kukifanya lazima ujiamini. Na chingine ambacho sitasahau kusema, stay safe to kill coronavirus, together we can.
Ya, nashukuru sana bwana Slay King. Na nimefurahi sana kwa yote ambayo umeweza kuzungumza, umeona bwana, na ningependa nikualike tena siku nyingine na tena na tena na tena, as long as tutakapokuwa tumepata muda tuweze kujadili vitu vingi sana, tuweze kuwashauri vijana wetu, vijana wenzetu, umeona bwana, na ndugu jamaa na marafiki, umeona bwana. Kuna kitu kimoja ambacho labda ningeweza kukichangia hapo kuongezea. Unaweza ukawa unafanya jambo, umeona bwana, familia yako asione kama unafanya jambo, umeona bwana, watu wa nje ndio watu ambao wakaona unafanya jambo. Kwa hiyo usiache kufanya jambo, kwa sababu kufanya jambo, ipo siku utaweza kuja kukua. Ni mfano mkubwa kama Yesu alikataliwa na watu wanaomjua walimkataa, umeona bwana, lakini alipoenda sehemu nyingine ameenda kufanikiwa, umeona bwana. Kwa hiyo tuwe makini sana na hao ndugu zetu, tuwe makini sana na hao watoto wetu, tuwe makini sana na hao vijana, umeona bwana, ambao wanakuwa kwenye mambo yao wanayofanya, umeona bwana. Usimkatishe tamaa. Kama mtu anapenda kucheza mpira, basi msaidie aweze kucheza mpira, na yeye mwenyewe awe anapenda ule mpira, na aweke imani, atie harakati hapo kati, basi atafanikiwa. Usiache kusubscribe. Mimi naona hapa nimemaliza. Usiache kusubscribe kwenye channel yetu, kulike, Tuweze pia kushare kwa darasa hili, umeona bwana, kwa watu wengine, na tuko pamoja. Kwa majina naitwa Bwana Kazi Kazi, wengine wananiita Emzonaclassic ya, na ndugu yangu Sele hapa Kingsley amenibariki jina lingine, ananiita Baharia Mkuu.
Kingsley.
Yote nakubali kwa sababu as long as hayachafui kitu chochote, anazidi kuongeza CV kwenye maisha na maisha yanaendelea. Nawapenda sana na tuko pamoja.
Bye.
Salute.